Habari ya saizi ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya KIJIWENI KWETU. Ni mimi Henrick Julius Malifimbo, mwandaaji wa kipindi hiki, na leo nipo katika kukuelezea ufugaji kwa namna nyingine tena, kwa maana ufugaji ni ajira huru hasa kwa vijana. Tupo na mnyama wetu yule yule nguruwe, lakini leo nilikuwa nataka nimuelezee kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu katika video zilizopita tumeelezea namna ya kuandaa mabanda, tumeelezea namna ya chanjo, tumeelezea namna ya kuwafuga mpaka wakawa wakubwa, lakini kuna kitu ambacho hatukupata nafasi ya kuelezea leo, naona tutaweza kuelezea kiundani zaidi. Watu wameuliza hivi, unawezaje kupata uzao mkubwa wa nguruwe? Unawezaje kupata matunda makubwa, product kubwa, kwa maana ya watoto wengi? Unawezaje hiyo? Ni kitu ambacho kinawezekana, lakini siri ya mafanikio ni vitu viwili tu katika ufugaji wako. Kwanza, kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia, yote 9 10, lakini kitu cha kwanza unazingatia ni mbegu. Shambani kwako una mbegu ya aina gani? Una mbegu nzuri ambayo inasapoti uzao unaotaka? Lakini pia kitu cha pili cha kuzingatia ni ukiacha mbegu ni chakula. Je, unawalisha nini? Unawalisha kwa schedule ambayo umepangiwa na wataalamu? Unawalisha kutokana na protocol ambazo zinatakiwa wale? Ukiwalisha vizuri, manake watakuwa wana afya nzuri, watakuwa wanakuwa vizuri katika afya bora. Tunapoongelea vyakula, tunaongelea pia na chanjo, tunaongelea na vitu vingine kama huduma nyingine ndogo ndogo ambazo nguruwe inabidi ahudumiwe. Tukirudi kwenye chakula, namaanisha nini? Chakula hapo nimeongelea zaidi na ningependa kuongelea zaidi kwenye swala zima la lishe. Nguruwe ana mchanganyo wake maalum ambao yeye unamfanya aweze kupata afya nzuri, kwa maana anatakiwa kupata vyakula vyenye protini zaidi, anatakiwa kupata vyakula vyenye wanga zaidi, anatakiwa kupata vyakula vyenye calcium, madini, kwa sababu calcium inaweza kumsaidia yeye kwenye mifupa, protini katika ukuaji, lakini pia carbohydrate kwa ajili ya nguvu kwenye mwili wake. Kwa hiyo ukizingatia hivi vichache nilivyokuelezea, basi utaweza kupata mazao makubwa zaidi, kwa sababu na hii naomba nirudie tena katika clip hii, hasa kwa wafugaji wadogo wanaotaka kuanza. Huwa mimi sipendi kuwashauri sana kuanza na nguruwe wadogo waende nao. No, usichukue vifaranga, chukua nguruwe tayari ambaye ameshakuwa planted, tayari ana ujauzito, ameshakuwa pregnanted. Wewe ni kumchukua kumtunza tu kwa muda mchache, unaanza kuona matunda yako. Kwa hiyo kwa kusema hayo, natumaini nimekupa kitu kwa siku ya leo na umejifunza, umegain. So shout out, usisahau kulike, kushare, kucomment au kusubscribe kwenye channel yetu. Ni mimi mwandaji wa kipindi hiki Henrick Julius Malifimbo. Nimekuletea kipindi cha ufugaji, kwa maana ufugaji ni ajira huru hasa kwa vijana. Hello.